Kuna ex wangu mwenye aliniacha, nilikuwa naishi kwa keja nalipa rent ya 35K. It's just because alienda akaona kuna mtu mahali analipa 80K and so it was better. In short, yeye kwenye hako yeye alidhani she needs better. Hata simlaumu kwa sababu it's the natural course of ladies nowadays.
We unataka nini kwa if I was to date you right now?
Mimi.
What are the top three things that you'll want from me?
I'll just say one thing. Someone who is intentional. That's it.
Fuck that shit.
Venye tu utaitranslate, shauri yako.
Yeah.
Wagwan guys, my name is Baznoil with the BU. Welcome to Breezy Beat Show. So we're going to do this, eh? Find your match based on thinking capacity. All right, I'm here with who?
Awo, your girl Wanjiku everywhere.
Sit well, sit well.
Your girl Wanjiku everywhere.
Are you okay?
I'm fine.
So waambie, unataka mtu anakaaje? What's your type? Or what are you expecting today?
Let me say I know my type when I see one.
You see one.
Yeah.
Mweusi hivi. Yes or
I know my type when I see one. Una get?
Wacha bwana.
Like siwezi describe but nitajua nikiona.
Unaweza date mbabas.
Bora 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 ganji inaingia.
Yeah?
Tulia tulia, tunatafuta mtu hapa. Tutafute babas.
Okay, let's do this. I'm going to call a guy number one. They're only stay tuned. All right. The guy number one, come forward or reveal yourself. Okay. Hi.
Hello.
How are you?
Beautiful.
Hi.
Ladies first.
Okay.
Can I have a minute with her?
No worry.
Eh?
It's your time, bro.
You look so beautiful.
Thank you.
Yeah. You know, I was wondering, angels wako off day leo uko heaven ama nini? Because I'm seeing one here, man. Anyway, uko aje? What's your name?
Wanjiku.
Eh?
Wanjiku.
You look beautiful.
Thank you. What's yours?
They call me Breezy Beats. Sammy Breezy Beats. I'm the best producer in Kenya right now. When it comes to audio, I'm the best videographer. And when it comes to digital content creation, it's Breezy.
Okay, Breezy.
Yeah.
Let me assume right now we give you a chance to date her. What's one thing you can do, like a crazy thing you can do yenye ataishi kukumbuka kwa life yake, like a crazy thing yenye utamfanyia yani kwa life yake, if you give ukipewa chance?
Yeah. If nikipewa chance, kitu naweza mfanyia crazy atakumbuka kwa maisha yake.
One thing.
You know, there's one thing that is constant, whether you have money or you don't.
Okay.
Kugongewa. Mi nitakugonga tu fiti. Yani ile design yenye hakuna mtu mwingine anaweza nigongea. I'll tell you the truth, bro. If I give her money, it won't be enough. Kuna maboys watakuwa na do kunishinda.
Okay.
And our maboys, if they will not do a good job, she will find a watchman to do that job.
Okay.
Yeah. So let's come to the common factor.
Ebu let me ask you before you continue.
Mi nitakupa mechi safi.
So una believe ukikula mtu vizuri hauta nini, hautagongewa?
Yeah, that's it.
Nani amekwambia?
That's it. It's fact. Unacheki nini? Huyo mamazi mwenye ako na do, ni kitu gani namfanyanga natafuta huyo boy ako pale chini? Mbona sitafute boy ako pale juu na do? Una get? Mechi by the end of the day, money will come. Money is there. By the way, pesa iko. So sitaki kuambia vitu zenye utapata. Nakuambia vitu zenye utapata kwingine. Mechi safi.
Oh, vitu zenye sitapata kwingine.
Yeah, mechi safi.
Okay, but not necessarily. Mtu akugongewa unagongewangwa tu hata ukiwa na mechi safi.
Hawezi.
Ukweli?
Because ikiwa backed up na do, ukipata kila kitu unataka. I'm talking about complete package, but venye tu nimesema, Sitaki kukuambia vitu zenye unaweza pata kwingine.
But sasa But sasa unajua it's never ikwangi enough.
Nakuambia vitu zenye huwezi pata kwingine. Yeah.
It's never enough.
What else do you want if you
Eventually ukiget that person you want more.
I'll give you more, more and more.
Like akikupata, tuseme nikikupata, nitakakaa na wewe and then like nitake mtu mwenye ako na pesa kukuliko, una get?
Mechi safi.
After nimekula pesa yako nione hii pesa yako ni kidogo.
Yeah.
I want someone who gives me like a high amount of money than you.
How much is enough?
It's never enough.
See, we unataka nini kwa if I was to date you right now?
Mimi,
What are the top three things that you'll want from me?
I'll just say one thing. Someone who is intentional. That's it.
Fuck that shit.
Venye tu utaitranslate, shauri yako.
Yeah.
Wewe bora uko intentional, that's it.
Yeah. So if my intentions are pure, because mi najua najaribu kuangalia, I'm trying to get to the bottom of these guys, because where it all goes, like penye vitu huwa zinaharibikia. Kila kitu inaanzanga fiti. I want a guy who's God fearing. Umempata kwa God fearing, lakini mechi zero. Namgongea when he finds out you guys break up. I want a guy with money. Si ndio?
Yeah.
Unapata msee ako na do but he doesn't have your time. Ni very poor performance. You end up, nitumie the word, fucking the watchman ama a house boy ama a shamba boy.
Yeah.
Unaget?
Yeah.
Na msetu mwingine huko tu, yani ako tu zake zake, ajielewi.
Acha nikwambie kitu, satisfaction is all in the head. Acha nikwambie kama mimi, like it doesn't matter kama mtu ana perform ama perform. Unaweza kuwa una perform but bado si feel satisfied. Una get? Sababu niko mentally inaitwaje, mentally si sasa kusema hungry. Like siko mentally satisfied with you. Una get?
Yeah. That's my job.
You get it?
Do you know what I want to do?
Mm-hmm.
That I want to make sure that you're comfortable. That one is number one. Okay?
Mm-hmm.
Number two, I want to take over your mind. And I know where it goes wrong. And that's why I'm hitting the bullet. I'm hitting the bullseye. Yeah?
Yeah.
Penye vitu huwa zinaendeanga wrong sana ni hapo hivyo kwa mechi. For both matajiri na maskini.
Yeah.
Kwa sababu kama pesa iko nini. So my job is only to make sure that that area is well taken care of by myself and not any other person. Because do takupatia. Naona? Do takupatia good life, peace of mind, time.
Mm-mm. So what's your favorite position? Juu inakaa unapenda mechi sana.
Should I just say it on camera, man? Tunafaa kwenda kuexplore here.
Eh, si unishow?
Yeah?
Si useme.
As a whisper.
Mm.
Collapse doggy. Kwani wamesikia?
Eh, si umeweka mic.
Wow. Okay. Okay, let's do this, eh?
Yeah.
This is the first round.
No.
How do you feel about him?
Mm.
Aende arudi ama aende kabisa?
Arudi.
Arudi.
Yeah.
Okay, see you again, bro. Thank you so much. The second guy.
What's up, what's up, what's up?
Hi.
Hi. Naona mafumba anya.
Uko aje?
Eh? Niko poa.
Uko aje, unaitwa?
Naitwa Sylvester
Toka wapi?
Funyula.
Umepotea njia.
Niko poa. Naitwa Bad Boy.
Aha. Aha.
Yeah.
Unatafuta nini?
Tafuta kuku. Kaa inawezekana. Wewe unaona niko hapa natafuta nini?
Unatafuta nini yani? In a lady yani.
Yeah, sasa unauliza fiti. Natafuta dem ako anajiunderstand. Dem akunywi. Kama unakunywa it's a no. Do you drink?
Kwani kukunywa inakuja wapi?
Do you drink?
Eh, I do drink.
Ah, show imeisha.
So turn off yako.
Sijasema kwa nini na drink.
Okay, kwa nini una drink?
Juu nakunywa watu huku.
Tumia hii.
Sinakunywa watu huku nje. So na wa drink.
Oh, si pombe, si pombe.
So na wa drink. Si makosa yangu.
Lakini si pombe, si ndio?
Wow.
Mimi nilikuwa maanisha pombe.
Hata pombe nakunywa tu.
Ai. Unajua kunywa pombe, ai, naoma.
Kwa nini?
Mimi nataka demu wako akunywi pombe.
Pombe imedu?
Because mademu wengi wenye wanakunywa pombe mostly waji understand na get, yeah. And if you're drinking na unajielewa, you know what you're doing, it's fine. Yeah. But sasa itakuwa so hard kunielewesha.
Si ni kudrink occasionally. Like rarely yani.
Yeah. See every time.
Si kila saa, si kila weekendi, kila weekendi.
Okay. Okay. Una like unatafuta boy yako aje? What's your type?
Mi nataka msee ako na game fiti. First of all, akuwe pia ako na pesa.
Okay.
Hiyo ingine tutasolve huko mbele. Ingine tutajulia huko mbele.
Okay. Hizo I think zote ushapata.
Uko na pesa?
Hey, ni kwani unaongea ni kama unanijudge?
Walai. Zi sikujudge.
Unanijua sina pesa.
Unajua mtu ako na pesa anakanga tu pesa.
Mimi sikai.
Sisikii hata ukinukia perfume or anything. Hadi una confirm. But iko tu sawa, iko tu sawa.
Iliisha.
Okay.
Perfume iliisha. Anyway, you're looking good.
You're also looking good.
Yeah.
Lakini sioni mbona umetuanikia chest nje.
You're looking good. Ni nini kuna joto.
Ni thirst trap.
Kuna joto.
Jaribu kutukunywa.
Sasa wewe na nani? Ama wewe na host?
Mimi na host.
Ai.
Mimi na host.
Motherfucker.
Yeah, hata kudrink host.
Motherfucker. Unakaa poa though.
Okay. Okay. This is the first round. Briefly, how do you feel about him?
Ah, 50-50.
50-50.
50-50, honestly.
Aenda back ama aende kabisa?
Mi napenda.
Abaki tu.
Okay.
Mi napenda maisha ni 50-50.
Abaki
Huwezi
See you again.
tu.
kuwa sure na maisha. So
Okay, see you again,
Acha
I love the answer.
bro.
tumuone second round vile atakuwa kama atabehave.
Okay.
The guy number 3.
Uliwamutesu. Uliwamutesu.
Mimi nimeingia sasa.
Hey, what's up? What's up?
The sky is up. Yes.
Okay, hi. How are you?
Yes, hi. I'm fine.
Okay, introduce yourself kwa wale wanakuona siku ya kwanza.
Mimi ninaitwa Emmanuel Chiche.
Okay.
Mungu alileta kwa hii dunia nikuwe pastor, lakini nikakuwa mcheshi. Lakini huwa nawatibu na hiyo ucheshi. Sasa yes, I am here.
Okay, Chiche, I have one question, but the rest of the question she'll ask you.
Yes.
My first question is, give me 3 disadvantage of a broke lady.
Three disadvantages of a broke lady.
Yeah.
Number one, a broke lady is lazy. Because why are they broke? Sorry. They are broke because they haven't done anything for themselves or they haven't created any opportunity to avoid being broke. So number one, they are very lazy.
Lazy.
So the laziness will stream into your life, into your family, into your kids, and into your life in general.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes. Number two, disadvantage. I will be very embarrassed of her in rooms where I have people that are respectable.
Yeah. Yeah.
For example, if I have, let's say like this Sunday, we are having an amazing red carpet event at Alloy, Yamasuti, Oscar Kampala.
Mm-hmm. Mm-hmm.
A broke lady hata kuwa amejipanga, hata kama nitamnunulia dress, anaweza kuwa na makeup mbaya, anaweza kosa kuwa na cologne poa.
Wow.
Unaona, anaweza chelewa kwa sababu hakupanda, ana pesa nilimpatia pande Uber akapanda matatu.
Yeah.
Unaona, another disadvantage of broke ladies.
Lady.
Haya, disadvantage number 3 of a broke lady.
Mm-hmm.
They are a pain in the ass. In short, they blame us men for them being broke. Because a broke lady will ask you what is your responsibility as a man, yet yeye haja fulfill basic responsibilities za kuensure she is not broke. I am speaking from a point where I have gone on dates with ladies who have, si wa mama, who have more money than me, but they are as young as I am.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ladies who have businesses, ladies who are doing stuff for themselves, ladies who do not depend on a man to do the general big stuff for themselves.
Yeah. Yeah.
They depend on a man for love.
Yeah.
And love does not just mean ati sekete.
Hata hiyo responsibility yenye wanawake wanasemanga a man has, it is love. For me to ensure that you're dressed well, it is me feeling love for you to the extent that, hey manze, I feel like I should do this for you. So now that is love. So my responsibility as a man to a woman is love, nothing else. Love can end up being money. Si hata yeye mama yako akikupenda anakwambianga hauna fare, shika hii. Yeah.
Una make sense. Purity, before nikuulize swali, do you think she's your type?
Do I think she's my type?
Yeah.
Hey, imenipata off guard. Hey. Mi sikuangi na type.
Yeah.
My type is my person. Si ndio? Because acha nikwambie, have you ever been attracted by a dark person? Like a dark person, somebody who is as dark as me. Umewahi kuwa attracted to somebody as dark as me, nakuuliza?
Mm-hmm.
Na umewahi kuwa attracted to somebody who is a light skin?
Mm-hmm.
So wewe ukiulizwa type yako ya wanaume utasema ni dark skin ama light skin?
What's your type, Wanjiku?
No, it's not about me, it's about you.
No, I'm just asking.
Swali ni yako.
Okay, sir. Okay, mimi sinanga type. So long as the way I see you the first time causes some electrolytes in my body within.
Hapo sasa.
Hapo sasa. And it causes wave-like movement and some things to stand up.
Yeah.
Bas, hapo niko attracted. Alafu what keeps me is who you really are. So but siwezi sema ati sasa juu sinaga type ati navutia kila kitu. Nimesema lazima ukuwe umeni attract kwanza. She is attractive. That is one thing I can say.
Okay.
So she fits in that category, if you can call type.
Okay, thank you. Purity, I need you to ask him three questions.
Yeah. So I have three questions for you. By the way, umejiintroduce hata?
Yeah, amejiintroduce.
Nilijiintroduce.
Oh.
Nilisema hata mi ni pastor.
Amejiintroduce.
Oh. So I have the three questions for you. If one of your exes will describe you, angekudescribe aje?
One of my exes.
Mm.
One, intentional. I do things for the end goal. I don't do things for short-term happiness. I do everything to ensure that we are something better. Another thing that one of my exes would say is, I don't tolerate cheating at all. Like, unaona kuna kitu wanasemanga micro cheating. Micro cheating ni ile yenye sijakupata ukifanya any act, but you are doing something that could lead to that act.
Yeah.
Micro cheating made me fall out with one of my exes. So she will talk about that. Another word an ex of mine can describe me is resilient and surprising.
Yeah.
Because I've turned out better than most of them thought I was. My ex wangu wengi waliniacha kwa sababu ya do. Na si ati sikuwa na
Hiyo ndio ilikuwa motivation ya kujituma ama?
Z, that was never my motivation. By that time nilikuwa najituma. Kuna ex wangu mwenye aliniacha nilikuwa naishi kwa keja nalipa rent ya 35K. It's just because alienda akaona kuna mtu mahali analipa 80K and so it was better. In short, yeye kwenye hako yeye alidhani she needs better. Hata simlaumu kwa sababu it's the natural course of ladies nowadays to want better.
Mm.
Kwa sababu in every room you go to, no matter how much money you have as a man, there's always going to be a man who does better than you.
Yeah. Sure.
Yeah.
But now sasa shida yao ilikuwa moja. They were never satisfied with what they had. You understand?
Yeah.
I can take you on a date. I can spend 5, 10K on a date, which a normal Kenyan man cannot spend. But then you go somewhere and you hear a story at my man spent 100K and now you feel like I'm useless.
Oh, comparison yani.
Yeah. Comparison. Yeah. So hiyo ndio kitu inaua a lot of relationships nowadays. Anyway, nimeexplore sana. Question number 2.
Inauma.
Haiumi. It's not, hata nimalizie.
Okay, just ask him. Okay.
Haiumi, unajua kwa nini haiumi?
Mm.
It's not my loss, it's their loss. They should ask my person right now awaambie.
Wow.
Na unafanya nini hapa? Unatafuta nini hapa?
Hapa. Sasa mi sikuwa nimepewa memo, mi nimekuja tu. Hata nimekuja na naona niko mahali pa hatari, hata ndo nimekuja naona niende tu. Lakini endelea na maswali.
Unatafuta nini? Unatafuta nini hapa?
Hapa natafuta mtu atakuwa bestie wa manzi yangu labda. By the way, ananga friends. Mi ndio best yake peke yake.
Si labda umemkazia sana.
Mi sijamkazia. Anyway, haiwezi kuwa inauma.
Inauma?
It's not my loss, it's their loss. Ni kama saa for example wewe nikuulize if you are the good thing, alafu mi nione hii ndio inakuwa, hii ndio poa, alafu niende nione hii ni mbaya, alafu tena nitaka kukurudia, alafu kuwa ulisha move on, nani ameenda loss?
Walai. Ni wewe.
Alafu si unaona?
So you are the prize.
Hata sitasema ati I am the price.
Lakini ni sure wanaume ndio prize.
Sitasema hivyo.
Kwa nini?
Ah.
Sitasema hivyo. Lakini if you were to look at this in a materialistic point of view, then we are the prize. Because if you say a man's responsibility is to give you money, so you cannot generate that money totally, and you need a man to give you that money. Inamaanisha value iko kwa nani? The man. So you have to fight hard to find that man. So the man is the prize if you keep it materialistic. If it's not materialistic, then we are both the prize. Because wewe, maex wako wote, unaweza pata mkuwa watu wabaya, yeye akuwa mbaya, huyo mwingine akuwa, wewe ukuwa mbaya. Unaweza pata it was just that you guys were not compatible. Unaona? So what I'm trying to say is we can be the prize, but it depends. If I find somebody compatible with me, then she is the prize and I am the prize to her. Unanielewa? Yeah.
So una feel role ya girlfriend ni gani?
Role ya girlfriend. The first role ni wewe kukuwa best friend yangu. The first role, you need to be my best friend. Yaani hapo hakuna debate. Nafaa kuwa naweza kuja nikwambie anything, na wewe pia unafaa kuwa ukuwe open, unaweza niambia anything. Zile parts zako zenye una hide from the public, unafaa kuwa very open to put it open towards me. Unaona? Like, yani the deepest shit you can share with me. Yani inafaa ufeel.
Okay, nimeget point.
Unaona best yako fulani, sikia, nataka kuongeza tu.
Sawa. Sawa. Anything else?
Unaona best yako fulani mwenye akikujanga kwako, akae hiyo weekend, alafu weekend ishe, alafu anaenda home ama anaenda kwake, venye una feeling inafaa feel hivyo na times 10. Sijui kama unanipata.
Si relate, lakini hebu endelea.
Wewe unajua urelate juu shida yako unafikirianga tu boyfriend na girlfriend ni ngwati tu.